Mtu mmoja akawa anasimulia, akasema alikwenda kuomba kazi kwenye kituo kimoja cha television hapa mjini. Ni mtu maarufu sana, ni kijana wetu ambaye hata Kijitonyama tunamtumia sana kwenye makongamano ya vijana. Alikwenda kwenye television moja kuomba nafasi ya kuwa mtangazaji. Amemaliza chuo, amemaliza kozi zake, akaenda akaambiwa hapa hamna kazi. Kesho yake asubuhi akaamka, akaenda tena, akaambia nimekuja kuomba kazi. Wakamwambia kazi tulikwambia jana hamna, hatujatangaza, subiri mpaka tutangaze. Kesho yake akaamka, akapiga suti vizuri, akaenda tena kwenye ofisi hiyo hiyo, akamwambia nimekuja kuomba kazi. Wakamwambia jana ulikuja. Akasema ni mimi nijuaje kama kuna mtu amekufa usiku na pengo lake, nimekuja kuomba kazi. Wakamwambia hajafa mtu, ungesikia hata nyimbo za maombolezo kwenye redio. Akaambia haya, asante. Akaondoka, akangoja siku chache, akaenda tena, akaambia nimekuja kuomba kazi. Wakaambia we kijana una matatizo ya akili. Akaambia sina matatizo ya akili, ninataka kufanya kazi. Wakaambia bado hamna kazi. Akaondoka, akasubiri tena mwezi mwingine, akaenda, akaambia meneja, nimekuja kuomba kazi. Mwisho akasema hey, utatusumbua mno. Haya, anza kufagia fagia na kusafisha hapa ofisini. Anasema mwalimu, nikaanza kusafisha pale ofisini, bosi anapita, ninafagia pale mlangoni, ninakwenda kumfutia meza yake ofisini. Baada ya consecutive kufanya kwa uradidi kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili, kufagia na kusafisha na kubeba mkoba wa bosi, akipaki gari anamkimbilia, anamwambia bosi, habari za familia, umeamkaje leo, familia wa jambo, karibu sana ofisini. Anamkimbizia begi yake ofisini. Siku moja yule bosi akamwambia, hey, hivi ndio wewe ulikuwa unaombaga kazi? Akamwambia ndio mimi bosi, nashukuru ulinipa hii kazi ninayoifanya, ninaipenda kweli na ninaenjoy. Bosi akamwambia hebu nipe CV zako. Alipoleta akamwambia kuanzia leo wewe utakuwa mtangazaji wa hapa mahali. Anza kwanza kukaa nyuma ya mgongo wa mtu, halafu baada ya muda, mpaka leo ni mtu ambaye anaheshimika sana na tunajifunza kutoka kwake. Lakini hakukata tamaa. Wakati wake wa kusubiri alikuwa anapiga hatua, lifti ya kazi ikamkuta njiani.